Jambo kubwa hapa ni moja tu, tunagusa maisha ya Watanzania kwa different dimension ya namna hii. Lakini nitaka niseme mambo machache. La kwanza nitaka niseme Mheshimiwa DC, kwa bajeti inayofuata sasa kama manispaa ya Temeke tunakwenda kujenga one stop Jawabu building. Upande huu nimeongea Kiswahili au Kiingereza? Naona Kiswahili huku ndo wana Kiingereza wanaelewa vizuri huko eh. Hey, from Jamaica is okay? Okay. Nasema tunakwenda kujenga jengo la one stop Jawabu sehemu mbili. Mungu akijalia, upande huu tuna tarafa mbili kwa maana ya Temeke. Tarafa moja ya Temeke kwa maana huku na nyingine ni kule Mbagala. Kwa tunaweza kujenga, tunategemea katika bajeti inayofuata tunaweza kuanzia popote, lakini tukajenga jengo moja kubwa ambayo kila taasisi itakuwepo pale. Muona madini yanaanza kutoka eh? Kila taasisi itakuwa pale. Na taasisi na kwenye hilo jengo tunaandika kabisa hapa DCB Bank, hapa NBC Bank, hapa CRDB. Kwa hiyo kama hamtaki kupanga hapo, mtapanga tu kwa lazima, lakini mtalipa kidogo. Mtalipa kidogo kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha wananchi wetu wa manispaa ya Temeke wanapata huduma kwa urahisi na kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo sasa kama kila mahali kutakuwa na emblem ya organization fulani, kama haipo ni kwamba wewe kile chumba kitakuonyesha tu hapa ni watu wa CRDB watakiwa wawepo pale. CRDB kama hawatakuwepo mtaulizwa maswali. Mtakuwepo eh? Oh yes. So majengo tunakwenda kujenga, tuko serious na kugusa maisha ya watu. Tunataka watu, Mheshimiwa Rais anasema kabla hajaondoka watu wawe mabilionea. Sasa mabilionea wanatokanaje wakati anataka kuja kulipia kodi, anatafuta kulipa kodi, anatafuta sijui kitambulisho, anatoka all the way from Chamazi mpaka huku. Na unaona jinsi ambavyo Mheshimiwa DC, jambo ambalo limegusa wananchi ni kwamba anatumia nauli moja kwa kuhudumia vitu vyote. Anatoka Chamazi anakuja Mwembe Yanga, akifika pale anakutana na watu wa NIDA, anakutana na Rita, anakutana na Loss Report, anakutana, sina hakika kama atakwenda TAKUKURU, sina hakika, lakini hata kila department atafika. Maana ukiangalia hata watembeleaji watakuwa kwa wachache. Lakini nataka kusema nini? Kwamba kila department, na ukiona watu watembelea TAKUKURU maana yake ni kwamba watu wengi ni watakatifu. Amen. Na nyewe watu TAKUKURU msihuzunike kwamba watu hawaji. Watu wamekuwa watakatifu. Amina. Kwa hiyo sasa tunataka tutengeneze jengo ambalo linachukua maeneo, kila mtu akifika pale, kama kwenye department yake, ofisi yake haipo pale, kila department itakuwepo. Sasa wewe kama department yako haitakuwepo, utajieleza mwenyewe tu. Utajieleza mwenyewe na huwezi kujieleza kwa manispaa ya Temeke. Yuko baba, yuko pale. Haya, umeona? Yuko hapa. Makofi kwake. Sisi tutaeleza tuseme, baba, ulituambia tukakusanye kodi, tumekusanya kodi, lakini ofisi fulani ambayo inagusa wananchi haijafika mahali pale. Utajieleza mwenyewe. Kwa hiyo nataka niseme mapema jambo hili, na tuko serious. Tuko serious na tunamaanisha, na hatukopi hela kwa mtu. Pesa tunazo manispaa ya Temeke. Benki ikisema okay, kama unataka jengo kubwa sana tutakuletea. Okay, itategemea na benki itakuja jipange vizuri. Tutakusikiliza, lakini otherwise we have the money to build that particular building.
Tufikishe taarifa na ujumbe kwenu Wanatemeke kwamba mmefanya kazi nzuri, na anawapongeza taasisi zote za serikali, zisizo za serikali na manispaa kwa kazi kubwa mlizofanya. Pokeeni salamu za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Na akasema kawaambieni viongozi wetu wa taifa wamefurahi na wanawapongeza sana. Pokeeni salamu za hongereni sana Wanatemeke, viongozi wa Temeke. Lingine naomba nichukue nafasi hii pia kuwapongeza viongozi wenzangu kwa kweli kabisa, kwa dhati kutoka moyoni. Naomba nisirejee mengi tumezungumza, na leo tulisema kwamba kila kiongozi wa taasisi azungumze na mkurugenzi asimamie hilo, ili mfahamu kwamba One Stop Jawabu ni kwa ajili ya sisi wote, kama suluhisho na kutoa majawabu kwa wananchi ambao ndio waliompigia kura Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli na ambao watampigia kura Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Na vile vile, na hii ni serikali ya kwao na sisi ni watendaji. Tukasema kwamba tuzungumze wote, na naomba radhi tumechukua muda mrefu kuzungumza hii kwa sababu hii sio ya mkuu wa wilaya wala ya mkurugenzi wala mkuu wa mkoa amesema sio ya kwake, bali ni ya sisi wote, si wana Temeke peke yake, amesema ni wana Dar es Salaam wote. Asanteni kwa kujumuika. Naomba mpokee pongezi zetu za viongozi wa Temeke. Asanteni sana. Hii ilikuwa kwa pamoja tulikuwa tunatekeleza dhana ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ya hapa kazi tu. Na kweli kwenye One Stop Jawabu kila mtu aliyeshiriki tuliona kwa dhati ametekeleza dhana ya Dr. John Pombe Magufuli ya hapa kazi tu. Maana ilikuwa inafanyika kazi zaidi ya saa 10, masaa 10. Na tulikuwa tunakuwa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kila mtu ambaye yuko humu ndani ameonja joto la jiwe pale, jua kali na kila kitu. Wengine walikuwa ni weupe, rangi zikabadilika kidogo wakawa kama mimi, wengine kama Makabi Square kwa sababu ya kupigwa jua. Lakini ilikuwa ni utekelezaji rasmi kabisa wa dhana ya hapa kazi tu ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Asanteni sana na pokeeni pongezi hizo kutoka katika uongozi wetu wa wilaya ya Temeke. Nyingine kubwa, imeongeza umoja wetu kama viongozi wa Temeke. Tulikuwa tufahamiani, tumefahamiana. Imeongeza mahusiano ya kikazi kama viongozi ambao tunawakilisha Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Leo hii mtu wa RITA anaweza kumpigia mtu wa DAWASA, DAWASA akampigia RITA, RITA akampigia NIDA, NIDA akampigia NMB, NMB akampigia CRDB, CRDB, ACB, yani ile mabenki yote anawasiliana, wanasheria, mawakili, wasomi tukaongea nao, wa vyombo vya usalama tukazungumza pamoja. Yani tumekuwa na umoja. Hata leo nadhani tulimisiana hivi, tumekutana leo kama tunakumbushana kidogo kwa sababu ya ule mahusiano ya kikazi. Hili ni jambo kubwa ambalo Mheshimiwa Rais ameweza kutuelekeza wakati wote. Idara za mawasiliano katika taasisi zetu, ombi langu kwenu ni kwamba ingawa tumetoa taarifa hapa leo hii ya pamoja, lakini nafahamu kabisa kila taasisi ya serikali na sio serikali tuna idara zile za mawasiliano yetu ya umma. Kwa napendekeza kwa namna bora mtakayoona inafaa, na mmesema mtatoa taarifa rasmi, mpange siku ambayo mtatoa taarifa rasmi kwa vyombo vya habari, mmefanya nini na nini kimetokea, ili wananchi waweze kupata matokeo ya One Stop Jawabu. Kwa sababu sisi leo kupitia mkurugenzi tumezungumza matokeo ya ujumla jumla tu kwa kupiga mahesabu ya haraka haraka, kama vile RITA wamehudumia watu 31,473. Ukipiga mahesabu kwa 10,000 milioni 300 na kitu. Naona ukienda kwa NSSF wameingiza waajiri kuweza kuwalipia walioajiriwa milioni 447 hivi. Ukipiga mahesabu hayo unaona inakwenda hivyo. Kwa hiyo mkurugenzi akatoa mahesabu yote zaidi ya bilioni 1 hivi imeweza kukusanya na serikali ikapata mapato yake.